Leo nitakupa tikiti maji mjarabu. Wewe umekuwa mteja wangu wa kudumu sasa. Au nikuongeze na lingine?
Hapana. Sala.
Rehema, ndio mpaka sokoni.
Kama ungelitaka hilo, basi ungepokea simu zangu. Na kule nyumbani kwenu usingekuwa unanikimbia kila siku. Nataka pesa yangu. Tena sasa hivi hapa.
Babu, hivi unamuelewa huyo?
Sio huyo tu, hata wewe nashindwa kukuelewa.
Wanadaiwa matajiri mpaka sasa wapo wanaishi. Sembuse mimi. Hebu kuwa na subra, pesa yako mimi nikipata nitakupa.
Babu, kama angekuja hivi kiukali, nisingempa pesa yangu wala nisingemkopesha. Lakini kwa kuwa alikuja kistaarabu, nataka hela yangu. Naomba pesa yangu.
Wewe. Nyie, hii ni sehemu ya biashara. Sokoni hapa mimi naheshimika na ustaarabu wangu. Mnataka kujaza watu hapa? Mnataka kuleta picha gani? Watu watanielewa vipi mimi? We binti, mwenzio alikuamini na akakukopesha pesa. Uliahidi kuirejesha lini pesa ya mwenzio?
Nilimwahidi ndani ya wiki moja tu nitakuwa nimempa pesa yake, lakini nimekosa.
Kwa hiyo una mpango gani?
Endelea kunivumilia. Ndani ya siku 3 tu nitakupa pesa yako.
Ahadi zako zimekuwa nyingi kama daladala za Mbagala, lakini zinachelewa kufika. Naomba pesa yangu. Sala, nataka pesa yangu.
Binti, umesahau kwamba deni ni ahadi ya moyo, na ukichelewa kuilipa tu riba yake ni majuto. Binti, amejielezea sana huyu msichana mwenzio. Kwa hiyo kuwa na subira, kuwa na roho ya imani. Hebu mpe nafasi nyingine ya mwisho.
Kwa ajili ya babu, naomba uniahidi lini utalipa pesa yangu.
Wewe unaulizwa.
Kesho mimi nitakupa pesa yako.
Babu, unamsikia?
Tumemsikia wote hapa.
Na sio pesa tu, nitakuletea na keki juu.
Keki tena? Mabinti, kumbe maneno mazuri mnayo baba. Nyie bado wasichana wadogo, mnaongea tu anaisha. Sawa, wewe ingia nayo kwenye biashara yangu sasa, uwe mteja wangu, upate tikiti maji hili. Chukua tikiti maji moja hapa, hata moja.
Babu, mara moja hii jamani. Mimi hata situmiage hayo madude kwa kweli.
Unachukua hata zawadi jamani, unaenda kuwapa majirani.
Asante babu.
Haya jamani, muwe na upendo na amani. Mashallah, watoto alhamdulillah.